Eti kisa mali ndiyo sina maana, NIMUAMINI nani? Mbona sioni jama? NIMUAMINI nani? NIMUAMINI nani? NIMUAMINI nani? Hapa dunia NIMUAMINI nani? Hey, hey. NIMUAMINI nani? Oh, NIMUAMINI nani? Mm. Ugomvi hauishi, familia kuparangana, eh. Yani uchawi hauishi, kila siku tukulogana. Mchepuko anahudumiwa, mke nyumbani analala njaa. Eh.
NIMUAMINI nani?
Oa babu. Babu kwenye mageti ya watu kicha wangu nini shida hapo? Eh? Nakuuliza wewe mboi, nini shida umekaa kwenye mageti ya watu mwanetu au unaumwa?
Naumwa.
Sasa kama unaumwa kicha wangu ina maana hapo hospitali mwanetu au? Nisikize nikwambie mwanangu, nenda hospitali kama unaumwa utakuja kufa hapa kicha wangu, alafu sisi tuna kesi zetu kibao. Na kesi zetu kibao mboi, au sio bwana? Nitaonekana nimekupa sumu kicha wangu. Sitaki liwe tatizo kicha wangu, au sio bwana? Wewe nyanyuka nenda mtaani kwako kajipigilie mboi kicha wangu, au sio? Nyanyuka sasa, sio naitikia, nyanyuka.
Eti kisa mali ndiyo sina maana, NIMUAMINI nani? Mbona sioni jama? NIMUAMINI nani?
Yaani mjomba unajua unazingua sana yani. Yaani muda ule umekuja uongee afu dakika mwisho ati sasa hivi tunaongea. Yaani muda ule uko kama zoba, ni kama bubu yani sio nini? Ndio nini sasa?
Mjomba, kuwa uyaone. Na niliposikiaga kuwa uyaone wakati niko Rufiji kabla sijakuja mjini, nikajua labda nikuwe alafu niyaone magorofa ya posta. Kumbe ni vitu vili tofauti. Yaani uyaone ya duniani yanayoendelea. Na hii yote kwa yote kwa sababu nilikuwa nakaa na bibi yangu Nyakironga wakati niko kule Rufiji. Lakini pia nilikuwa nimekaa sana Moshi wakati namaliza shule darasa la 7, nilikaa sana babu yangu mzee Macha. Mizimu ikanipenda ya mzee Macha. Yaani leo badala ya kulogwa asubuhi mdomo ukawa unatoka nje, eti mdomo ulimi unatoka nje. Mwisho wa siku nikawa kama bata, labda wengine akaona maji machafu. Sio kama nilikuwa napenda, ila nililogwa nisiweze kuongea ukweli. Lakini ukweli uliopo ni kwamba mimi nilichimbua kichupa cha watu cha uchawi. Nikampelekea bibi, nikamwambia bibi, kichupa hiki hapa tunakutania kwenye kazi yako ya uchawi. Bibi mmoja anakaa pale, ana sura kako kwa laembe huyo bibi. Nikampelekea, kumbe nampelekea yule bibi, yule binti aliyekuwa anatimbia pale ndo aliyekuwa amemtuma yeye kazi bibi.
Mama, kwa leo kilichonileta hapa ni kutaarifu jambo moja tu. Mimi nimeachana na mke wangu. Unajua tumekuwa tukigombana siku mbili hizi, lakini imefikia hatua mpaka jana usiku nimeamua tu nimpe talaka yake aondoke kwao.
Mwanangu, mbona umechukua maamuzi magumu hivyo? Na hilo tatizo lilikuwa tatizo gani kubwa mno mpaka ukaamua kumpa talaka? Na kama kulikuwa na jambo zito ambalo wewe uliwezi, si bora ungekuja kwangu mwanangu kuja kuchukua ushauri.
Mama, kiukweli hapo samahani, niombe radhi juu ya hilo, nimekukosea mamangu. Lakini mama, yule mwanamke amekuwa ni mshirikina sana. Yaani huwezi amini, alienda kwa mganga akawa anafanya madawa huko ili tu mimi nisaidie kwao. Yaani mshahara nikiupata nimletee mezani, yeye ndo apange matumizi. Yaani pesa nyingi apeleke kwao akajenge huko kwao huko Tanga. Na isitoshe juzi tu nimetoka kazini namwagiza niletee maji ya kunywa, akaanza kunyunyizia dawa kama unga unga kwenye maji ya kunywa, alafu ndo ananipa nini.
Kwa hiyo mimi nikajikanyaga. Akaniambia mbona unaita shobo wewe? Shobo mkondobo. Alinifanya hivi tu shipu kwa kidole chake, yake ya Mungu kutoka pale ulimi ukashuka namna hii kama bata. Umeelewa vizuri? Au kama labda mbuzi kala chumvi. Unajua mbuzi kala chumvi wewe? Domo na ndo nikawa mimi. Ndo mpaka muda ule nakuja pale ukawa uelewi chochote mimi ninachokuambia. Lakini mimi nililogwa. Lakini mizimu ya mzee Macha imeshirikiana na mzee Kilonga na nini au sio bwana, wakakaa pamoja, muona waka request, baada ya kurequest Uba ndipo akakutana, wakamtuma mtu mmoja. Huyo mtu alivyomtuma wakati mimi nimepumzika, nikasema kwa nitafute mkeka nijipumzishe hapa. Haya, nakuta Uba hiyo.
Umeelewa vizuri? Inapiga ile pale kilio cha nini kama cha nini cha ambulance. Wiru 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 wiru. Kwenye ndoto namkuta mtu kavaa nguo jeusi anaongea, wewe umerogwa, lakini tatizo lako akili zako hajaweka vizuri. Nikasema kweli, nikanamjibu kimoyo moyo. Mwisho wa siku akanigusa hapo kwenye mdomo. Oho, nakuta naongea baba yangu. Yaani hivi ninavyokuambia hapa nilipo nalozoka kama mwanzoni. Lakini kitu ambacho kimejaribu kunistua zaidi, wananiambia kwamba natakiwa kuwa mganga wa kienyeji. Na hapa ninavyokuambia umo geto ndani kwa chini pale umekuja ungo, yani ungo ule, alafu umeweka vitu vingi vya uganga uganga, vyekundu vyekundu na vitu vingine, na hadi mavazi, hadi manyanga ameniletea. Wakaniambia kuanzia leo natakiwa kuwa mganga wa kienyeji.
Bahati nzuri tu nilimuona, lakini dhamira yake haikuwa nzuri. Na kubwa zaidi, usiku nikilala ananibadilishia mto, ananipa mto ambao mimi nilikuwa sijalalia, anaweka mavitu humo ndani kama mairizi, alafu ndo ananipa nilalie. Sasa nikaona kama hana nia njema na mimi, kwa hiyo maamuzi niliochukua bora tu nimwache aende kwao. Kwa hiyo mama, mimi kwa sasa hivi sina mke na yule sio mke wangu tena.
Kumbe ndio amefikia hapo mwanangu, mambo haya mazito hivi. Bora ulivyochukua uamuzi huo wa kumwacha. Mimi mwenyewe ushirikina ushirikina hata siupendi. Kumbe mwanamke mbaya yule. Sasa mwanangu, kwa kuwa wewe ushazoea kukaa na mke, hapo tena usichelewe kutafuta mke mwingine kuoa na wewe, sio nakaa tu hivyo hivyo, dunia yenyewe imeharibika hii. Mambo si unaona yalivyokuwa mengi. Ujitahidi upate mke uoe.
Ya, ni kweli mama, dunia imegeuka na dunia imeharibika. Lakini mama, mimi kwa sasa hivi sifikiri tena kuoa kwa sababu wanawake wenyewe ndio wao wanaendekeza ushirikina, yaani wanatanguliza pesa mbele kuliko hata maisha ya mtu. Sasa mtu anaenda kuniloga mimi ili nikipata pesa nimletee tu yeye, mimi nisifanye maendeleo yangu. Mama, na unaona maisha yetu haya. Mimi lengo langu nikipata pesa nibadilishe maisha yetu hapa nyumbani, nibadilishe hii nyumba yetu, alafu pia na mimi nijenge kwangu. Lakini kama mtu ananiloga pesa zote nimpe yeye, unafikiri ana nia nzuri na mimi?
Mimi nikataka nibishe na nini, nilivyokurupuka kwenye ndoto nikakaa nikafikiria kwa mbona nimeongea kweli? Mbona naweza kuongea, inawezekana sio ndoto kweli, mizimu imenifuata. Umeelewa? Lakini nikasema huu ni mchongo. Ukiangalia mimi na mjomba hatuna maisha. Maisha magumu sana. Nikasema moyoni mwangu nakubali kuwa mganga wa kienyeji, lakini wewe nataka uwe mtwanga dawa wangu. Yaani mkalimani, nikiwa nimepandisha pale unakuwa unajibu.
Yaani unataka kuniambia mizimu hiyo haina akili mpaka ije kukabidhiwe mkoba?
Wewe utapigwa mikwaju na majini wewe. Unasema majini machizi, wewe utakuja kupigwa mikwaju na majini wewe. Waulize wenzako wanapigwa mshasoko kwenda kulaza Coco Beach kule. Nje wanalala kabisa na vibukta vyao. Wanasema nimefika vipi huku? Majini hayatanii, ushanielewa? Alafu mjomba, acha ublazameni. Hapa kinachokusumbua ni ublazameni. Ushazoea kufanya ile yo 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 yo. Hey, ukitwanga dawa mjomba, nikipata hela na wewe nakugea. Na kama utakataa kutwanga dawa, auli nitakachokipata mimi.
Yaani bwana hata mimi nisile mshua, mimi siwezi nikatwanga dawa mboi.
Hivi wewe utaniheshimu lini mimi wewe? Utaniheshimu lini? Kisa umaskini wangu. Kisa sina kitu ndio maana unashindwa kuniheshimu. Kitu ambacho haukijui mimi natakiwa kupata heshima. Na kuangaliaga mara kibao asubuhi kuna kucha hata kusema shikamoo mjomba unashindwa. Lakini nakwambia mimi nikiwa mganga mkubwa mimi katika hili jiji, wewe utaniamkia. Hata familia yenyewe ikikaa kwenye kikao utasikia anza kuongea mjomba, kwa sababu ya pesa nitakazokuwa nazo. Sasa wewe usikaidi. Hiyo ni kazi, kuna watu wanaenda kununua uganga. Mimi nimeupata bure tu. Sawa, mimi unaona kama mweu, lakini majini hayaoni hicho.
Kwa hiyo mama, mimi sidhani kama nina haja tena ya kuoa kwa sasa hivi. Naomba labda nijipange, niwe na maisha yangu, mshahara wangu. Nikishapokea mshahara zaidi ya miezi 10 sasa, nafikiri hapo kichwa changu kitatulia, kwa sababu naweza nikafanya mabadiliko ambayo nayataka mimi katika familia yangu. Lakini swala la kuoa kwa sasa hivi bora tu niliache. Au mama, hivi mila zetu haziruhusu mimi nimuoe dada Maina? Unajua kuna mila zingine wanaruhusu mtu kumuoa binamu yake. Sasa mimi dada Maina kwa sababu ni binamu yangu, kama mila zetu zinaruhusu, bora nimuoe yeye, kwa sababu yeye ni dada yangu, anaweza asinifanyie mambo wanaonifanyia wanawake wengine. Kwa hiyo mama, kama mila zetu zinaruhusu, hebu tufanye mpango mimi nimuoe dada Maina.
We, yani uishie hapo hapo. Sisi mila zetu haziruhusu kabisa kumuoa mtoto wa mjomba wako. Sisi kwetu huo uchulo kabisa mwenzangu. Haya, ikitokea siku umegombana naye, unataka mimi na kaka yangu tuwe udugu.
Shangazi, mbona sasa hivi tu kawaida, mambo ya mila, mambo ya kizamani. Sasa hivi mtu unaweza ukaolewa na binamu yake. Kwa hiyo mimi naona tu huo ushauri aliotoa kaka hapo ni mzuri.
Majini naona mimi niko timamu sana, umeelewa? Wewe cha kufanya wewe una smartphone?
Mimi sina smartphone, mimi na kiswaswadu mjomba. Mbona kama hivyo wewe? Ndio nakwambia mwendazimu.
Ah, sawa basi, subiri basi. Mimi smartphone ninayo. Ila wewe Tukitibu wateja kama wawili na kununulia smartphone. Alafu ushakununulia smartphone, matangazo yetu ya waganga tunayaweka katika Instagram, TikTok, Facebook. Tunaweka pale mganga chumvi nyingi, atibu magonjwa yote, kibusha, gonoria, kaswende, kisonono, mtu asiyekuwa na uwezo wa kuzaa, mtu mwingine asiyeweza kuzalishwa, mtu ambaye tumbo lake mdomo limejaa gesi. Tunaweza kutoa gesi ukaingiza kwenye mitungi ya gesi ukaanza kuwauzia watu raia. Sasa hivi gesi inajazwa kwa shilingi 24,000. Haya, tukimpata mtu ana gesi tumboni, tukiweza kuitoa vizuri na kuihifadhi, tunakuwa tunapata pesa mara mbili hapo. Ushaelewa? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tukubaliane, wewe uwe mkalimani wangu, pia uwe mtwanga dawa. Na mtwanga dawa mara nyingi anakuaga tu ndugu. Baada ya hapo mimi naweza nikaja nikafa, uganga nikakurithisha wewe, ukaishi nao uganga, wewe ndio mganga mkuu. Utakuwa umekosa nini mjomba?
Na hiyo noma mjomba. Kwanza uweze kunilishisha mimi vitu vya ovyo ovyo, yani vya upuuzi, yani watu uchawi, yani uganga. Sasa wewe kwanza unaona mie ni azi ya kwa mganga.
Wewe unadhani mimi ninaanza kuwa mganga? Mizimu ndio imenipenda na mimi mzimu wa mimi sasa ndio nimekupenda wewe. Na utakuwa na napokuambia hivi wewe utatwanga dawa. Haki ya Mungu utatwanga dawa. Mjinga nini wewe? Unataka tuende kishtani shtani, si ndio? Unataka nipandishe? Unatwanga dawa. Mjinga nini wewe?
Mimi sitwangi.
Eh? Unasema utwangi? Nitakung'ata meno ya shingo mimi. Alafu useme mjomba kanitoa alafu baiti. Wewe mjinga nini wewe? Unakuwa kaidi namna hiyo unashindwa kuelewa watu wewe. Cheupe wewe.
Sawa mdogo.
Tena we Maina usinivuruge na huyo kaka yako. Tena nakwambia Maina, ukae utulie wewe. Wewe unataka kuolewa na kaka yako ili iweje? Alafu watoto wa miaka hii nyie hamna haya wala vibaya hamjui. Wewe si una mwanaume wako wewe?
Shangazi naye, shaza mdomo wako. Mimi niko na kutania tu. Sio nikwambie kakangu. Mimi na marafiki zangu kibao tu wazuri, kuna akina Maua, akina Halima. Mimi nitakufanyia mpango kakangu, utaoa, uachane nao wanawake washirikina, sawa?
Ah, sawa dada Maina, nimekuelewa.
Ah, basi karibu.
Mama na wewe bana, si ungeniacha tu mimi nimuoe dada Maina. Sasa kwani kuna ubaya gani? Mbona mila zingine wanaruhusu watu wanaoana mtu na dada yake? Huyo ndo mtu mzuri kwangu ambaye mimi hata nifanyia mabaya kama wanavyonifanyia wengine. Sasa unavyonikataza mimi nisimuoe. Ah.
Alafu Moses usinivuruge.
Ah, unajua kicha wangu, wakati umenipigia simu yako ulinishtua sana mpaka nikabaki najiuliza something zote au shida ni nini yani.
Ah, ni kweli ndugu yangu nimekupigia simu lakini usifikiri kama labda vile kale kadeni. Ah, kadeni wewe ndugu yangu wewe kisinye tu. Lakini kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa ndugu yangu, kuna demu mwanangu alishobokea dundo. Nikisema kushobokea dundo mwenyewe unaelewa. Ah, sasa mimi sikushangaa kwa sababu nilikutana naye kitaa. Nyau nyau, nikaona mpaka amejua jina basi ananifahamu. Si unaelewa kwa kitambaa cheupe tunaruka nini, mademu wengi wanatujua. Kwa hiyo kumjua mtu kwa haraka inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi nikamtesti, nikamwambia basi kama umenielewa, turuke maskani sio mbali. Ushaona? Hii wa nimemtesti hivyo. Imo. Yaani chapu tu. Mimi nilishangaa unajua. Lakini tulivyofika nilimtilia mashaka toka tupo njiani huko.
Ah, nono, mimi sichoki kukufuatilia. Na yote kwa yote nakupenda sana. Nikasema leo nije nyumbani kwako kisha nikwambie ukweli wa nafsi yangu kuwa wewe ni mwanamke wa ndoto yangu. Japokuwa kila ninapokutana na wewe majibu yako yanabaki kuwa pale pale, ubadilishi jibu. Jibu lako ni kuniambia tu kwamba unitaki unitaki, lakini unajua kabisa ukiniambia unitaki mimi naumia. Mimi ni mwanamume ambaye niko sawa tena na uhandsome, ukiniangalia kwa mbali nimefanana na Ivan Vivan Boy. Lakini ukikaa kwa umakini zaidi unakuta na Professor J amekuja katika macho yako. Lakini ukiachana hivyo unamwona Manifongo huyo hapa. Sura yangu imefanana na Kinate. Yaani wasanii wakubwa wote sura yangu inafanana nayo. Sasa sijui mwenzangu kinakushinda nini mpaka kuwa na mimi katika maisha yako.
Hebu tulia, unaongea sana. Hivyo mimi niongee naye mara ngapi? Nikukatae mara ngapi? Niongee Kichina, niongee Kihindi, niongee Kiarabu ili upate kunielewa. Hebu kwanza jiangalie kwanza kwenye hicho kikofia chako hicho mpaka chini. Afu niangalie na mimi tunaendana, tuna match. Ukiangalia kabisa tuna match. Hebu niache na maisha yangu babu. Wewe nikikwambia hata nipe hela ya kusuka unipi. Oh, hebu niache tusivurugane sasa hizi.
Ah, kwa hiyo mimi na wewe tumechi eh?
Wewe unaona tuna mechi.
Basi tufanye mazoezi. Tusiende kwenye mechi, sawa? Na hizo dharau zako na jeuri unazoniletea kila siku ya Mungu zimefika mwisho. Kushnei Babji. Si umeelewa? Kiufupi ni kwamba najua siri nyingi zinazohusiana wewe na MC. Najua kuwa umebakwa na MC.
Dada yako hajui, na kingine kitu ambacho hukijui pia nafahamu kwamba wewe una mimba ya MC.
Nilimtilia mashaka lakini sikumfuatilia. Tulipofika pale ndani akaacha mkoba wake. Nikamwambia basi tufanye chapu. Mimi kuna harakati zangu nataka nizifanye. Akaniambia nataka kwenda chooni. Nikamwelekeza chooni. Alivyotoka nikautazama sana ule mkoba, nikafikiri labda hawa malaya, si unaelewa? Nilifikiri labda wanaweka makondomu manini, nikasema ngoja ni search. Ile nafungua ile begi. Cheki ndani hivi, nakuta kama maburungutu mawili matatu hivi. Yaani zile ni ilizi zimechanganyika nyekundu pamoja na nyeusi. Wa mwanangu nilishangaa. Sasa muda ambao mimi na search search, yeye bado yupo chooni. Nikavaa shati nikasema ngoja nikamtie chabo. Wa nilipofika kule chooni namtia chabo hivi, namkuta amelishika ilizi analizungusha zungusha na nikaongea. Ikabidi niwahi ndani chapo. Wazo langu kubwa lilikuwa ni kumuua.
Ah, labda nikuulize kitu kimoja mwanangu Nyau, kwamba huyo malaya wako alikuwa anaitwa nani?
Lakini kitu ambacho ukifahamu pia najua MC katumia tekniki gani ya kukupoza makali kwa lile ambalo amelifanya. Sasa taarifa yako kwenye simu yangu hii, wakati wewe una jigi jigi na MC chumbani kwake, nilikuwa na rekodi, niko dirishani. Tulia, tuliza kumbwanda. Tuliza kumbwanda. Sawa, tunakwenda mdogo mdogo. Sasa basi, jeuri zako na kebei ambazo unazoniletea kila siku leo ndo zimekwisha. Ili nisipeleke taarifa mtaani kwa kila mtu akaja akajua, lazima na mimi nipate kidogodogo.
Kwa una video hapo?
Na video pia nina ushahidi wa mdomo. Wewe sasa amekugeka karatasi limechora katuni wewe na rangi nyekundu. Akakwambia ile karatasi hapa la uganga kachora dada yako. Muongo MC. Alikuwa akikudanganya MC. Alikuwa tu ametaka atimize ndoto yake ya kukubaka wewe, kwa sababu dada yako alishika ujauzito wa MC. Alafu akaenda akaukochopoa kwa shilingi 25,000 kwa dokta. Akatoa mimba mwi MC, ndipo akaanza kumaindi, akawa anampiga makonde kila siku ya Mungu. Akasema wewe unifai, wakati mimi nataka mtoto namtoa kwa sababu gani? Na ndio maana akaweza kukubaka wewe ili dada yako asilete shobo kwake. Lakini alipokubaka wewe ukapata ujauzito. Na nikwambie kitu, ulimfuata na ukamwambia unataka kutoa mimba, akakwambia ole wako usisubutu kutoa mimba, kwa sababu ndoto yake yeye kupata mtoto. Sasa hii taarifa yote mimi ndo ninayo man. Nikianza kuibwa bwaja bwaja kwa watu mambo yatakuwa makubwa. Kuwa na mimi ili niweze kuitunza siri. Haya. Niweke lapo baiti hapa nikisi. Nikisi kwa shingo. Asante. Hivyo ndio ninavyotakiwa. Ushanielewa? Yaani hapo ulivyonikisi nimejisikia raha. Haya, tuondoke geto sasa tukakunjue nafsi.
So usishike.
Nisikushike kivipi sasa?
Utaona.
Wewe mbona nipenge penge mashariti wewe? Wanawake mpo wengi sana kimboka mnajiuza. Sawa? Usinipange pange nikapeleka umbea nje mimi. Nikaenda kutangaza kwa watu kwamba umebakwa na MC, sawa? Kwa umekubali, si ndio? Twende geto Lipsidendra. Twende geto. Twende bana wewe. Kiuno kigumu.
Yule aliniambia anaitwa Maina.
Ah, kumbe Maina. Namfahamu sana huyo binti, yupo tu mtaa lakini sijui wapi anapoishi.
Unamjua?
Ya, namfahamu yani kwa kumuona sijui wapi anaishi. Lakini ishu ndogo tu sana ndugu yangu, sawa. Unajua mwanamke wa stereo kwamba anakuwa na ubaya na wewe mpaka anakutafuta kiasi hiko, au sio bwana? Na mtu wa stereo inabidi tumtafutie dawa yake, tujue namna gani ya kuweza kupambana naye. Kwa mfano mwanangu Nyau, mimi na mtaalamu, si ndio? Na mtaalamu wangu ananisaidia mimi mambo yangu ya kibiashara. Nafikiri hata huyo mtaalamu anaweza akakusaidia wewe mambo yako. Kwa mfano huyo mwanamke tunamzungumzia hapa hana nia nzuri, sababu mpaka unakuta ilizi katika mfuko wake. Boy, liweke akilini hilo askari wangu, au sio bwana? Unaniona mimi hapa? Yaani hapa niko naelekea kwa mtaalamu kicha wangu kwa sababu ya matatizo yangu. Ananisaidia sana vipengele vyangu. Shida yangu kubwa nataka kwenda kumpiga pini mwanamke wangu asitoe ile mimba. Sasa bwana, kama unataka na wewe upate msaada, bwana mkubwa, tunaongozana mguu wako mguu wa kwangu mimi, mguu mosi mguu pili, twenzetu.
Watu wenzetu mwanangu, kama ndio hivyo.
Au si?
Haya mambo yapo twenzetu.
Twende babangu.
Vipi mjomba, wewe ndo mteja wa kwanza ni tuanze kutonga tonga madawa yale?
Wewe kelele wewe. Unamwona mgeni kurupu kurupu, mteja wa kwanza unamwona sijui kuponda dawa ndo kitu gani? Leta sikio lako kung'ata mjinga ni. Sikia wewe. Huyo shangazi yako huyo kaniletea shobo mwenyewe na nini, kaniona kule akasema omba mfano pale koti kota koti kosti si kosti sijui yule pale alianguka jukwani kafa yule. Kamba nimefanana naye mimi, nikamwambia hakuna, kafanana mjomba wangu mfupi kama yule alafu mweupe. Akasema hapana, hata umfanana naye tumbo lako. Akabasa akaletea shobo, ndo huyu nimemleta geto hapa kuja kumaliza mambo yangu. Sawa? Kaa kimya sana mjomba. Umeelewa vizuri eh? Ah. Baby. Huyu ni shangazi yangu, shangazi yangu, mjomba wangu. Mimi nikazaliwa na dada yangu marehemu. Sawa? Haya, twende ndani.
Sema nini mjomba? Kama huyu mteja sio mambo yetu yale. Mteja mambo mengine, kuna shuka nyeupe hapo bwana. Uitoe bwana, usichafue.
Yaani hapo nimekupa zamana kufua shuka zangu tu. Chumba sio cha kwako, kitanda sio cha kwako, shuka yenyewe unayozungumzia isichafuliwe, nimenunua mimi kwa hela yangu. Wewe mpumbavu nini? Nachafua shuka ninavyotaka mimi.
Sikia, chumba sio cha kwangu, shuka sio la kwangu. Lakini mimi ndo mfuaji, toa shuka hilo.
Wewe ukifua kwani sabuni unanunuaga wewe? Fala nini wewe? Wewe nitakurusha mijiwe mimi, usinichanganye. Mimi nipo katika mambo yangu. Mijasho yananitoka huko unaniambia nisichafue shuka. Unafikiri jasho nitakayotoa jasho dogo mimi?
Omboi jau sana. Sasa mnamshangaa mdada naye na uzuri wote kakosa sio watu, yani kamfuata mwendawazimu kama huyu, chizi kama huyu. Yani.
Eh? Eh? Nimekusikia mjomba. Mjomba unaninanga. Mjomba unakaa kwangu unanisema vibaya. Eti mwanamke atakuwa na akili gani? Kwa hiyo unaona mwanamke mweu au unaona mimi chizi sina akili? Inakudanganya hiyo Carolite unayotumia mjomba. Top limoni unapaka na kwa mweupe jona wewe ndio handsome na yake kwa wanawake wazuri kama hawa. Sikiliza mjomba. Sisi wengine chocolate color. Mjomba, mimi ningekuwa mtoto wa kike, ningekuwa Queen Video au Video Vixen. Kwa Diamond, kwa Harmonize, ungeniona. I'm single, I'm single boy, I'm single. Nimevaa pale kiteti changu, na mwandani wangu na mtandio juu, aka na ningemua tu. Lakini ni mwanamume naitwa Handsome Boy. Ah, chumvi nyingi hapa. Kalagabao, sikiliza milio.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninayemwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani?